yote haya matendo ya makuu ya Mungu, alafu utoke nje tena baada ya mikutano hii unamtilia Mungu mashaka, eti umesikia mchawi anaruka nje kwako, unaanza kuogopa, unatia aibu. Unatia aibu. Huyu Mungu ni mkuu kuliko akili yake inaweza kufikiri. Siku na wazee baadaye huko wakambishia Musa, Musa, wewe kila saa unaongea na Mungu, unajua unaongea na Mungu, kuna vitu vya kwako wewe na Musa unavunga vunga. Kuna story Musa unatengeneza na sisi tukamuone. Musa akamwambia hamna tabu, nitamwambia. Akamwendea mzee, akamwambia mzee, kuna watu wanataka wakuone. Mungu na yeye hana hiana. Akamwambia sina tabu, walete tuongee. Wapi mashariki na wake zao wajitakase waje. Jamaa wakapata muda wa maombi siku 3. Wakaoga nguo zikawa safi, wakawa safi, wakaenda mlimani. Na walichaguliwa mmoja mmoja kwa kila kabila. Waliofika tu, Mungu akamwambia Musa, waambie wakae hapo, wewe njoo huku juu. Hutaelewa hii maana mpaka uingie nyumba yenye sebule na chumbani. Ukisikia mwenzako anaambiwa njoo chumbani, ila weka hapo, jiongeze. Wako pale, Musa akaingia akaongea na Mungu, hatujui waliongea nini mengi, lakini tu huenda akamwambia Mungu, wale wazee wamefika. Anasema huwa nikiwaambia habari zako wanasema natunga. Kwa hiyo wana tabu gani? Wataka wakuone. Sawa. Twende. Ile Mungu anatoka anawaambia tu habari zenu. Hawajamuona uso, hiyo ni salamu, habari zenu. Kipande cha jiwe radi pop. Huenda wanashangaa kuna pande la mwamba linapita juu yao linavuma. Wakamwambia Musa, kama mnaongea na yeye staili hii, endelea. Ushi Myahudi umwambie kwamba eti Mungu wa kiasi hiki ndiye aliingia kwenye tumbo la Mariamu. Myahudi anakuambia hilo tumbo lingepasuka. Na mjua huyu Mungu nguvu zake hawezi kuingia kwenye tumbo la mtu. Biblia ikisema naye neno alifanyika mwili, ni zoezi ambalo mwenyewe hawezi kulielewa kabisa. Umshawishi, unamuuliza Mwebrania, ni nani unasema habari zake? Ni Mungu Yahwe. Yupi aliyeshuka mlimani? Ndio. Miamba ikapasuka? Ndio. Mnasema amekujaje? Amekuja kwenye hori la ng'ombe. Acheni usanii, mnamjua. Fungua kitabu cha Yohana sura ya kwanza. Sura ya kwanza. Mchungaji, soma tu fungu la kwanza kidogo, kuna mafungu machache nayahitaji hapo. Watu waelewe.
Kitabu cha Yohana nasoma sura ya kwanza. Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Jamani, tuko wote hapo. Mwanzo kulikuwako neno,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwa Mungu.
naye neno alikuwa Mungu. Endelea mchungaji.
Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu.
Ndio.
Vyote vilifanyika kwa huyo.
Rudia tena hiyo sentence.
Vyote vilifanyika kwa huyo.
Rudia tena hiyo sentence.
Vyote vilifanyika kwa huyo.
Jamani, naulizeni vitu vingapi vilifanya tumekombolewa na Mungu yeyote isipokuwa Yesu Kristo? Hakuna. Nenda kote, zunguka, hutapata mwingine mwenye uwezo wa kukuokoa isipokuwa yeye. Waebrania 1:1. Kimbilia yaliyomo kule nyuma haraka haraka. Umeshafika. Haya, 1:1, twende mchungaji.
Mungu ambaye alisema zamani, aliyemweka kuwa mrithi wa yote,
Amemweka. Endelee.
tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Tena kwa yeye. Ndio.
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake
Kwa kuwa yeye ni mng'ao wa utukufu wake,
na chapa ya nafsi yake.
chapa ya nafsi yake, chapa ya nafsi. Hapa ndipo mgogoro mkubwa katika Ukristo na dini nyingine zote, chapa ya nafsi yake. Tuna mheshimiwa hakimu yuko hapa, naomba asimame. Mheshimiwa hakimu, naomba uje.
Naomba apewe microphone. Mheshimiwa Hakimu, sogea. Nikachukua cheti changu cha form 4, nikatoa photocopy, nikakuletea kwa ajili ya taratibu za kisheria. Ile photocopy ni halali au si halali kisheria?
Kisheria si halali mpaka iwe certified.
Haleluya. Na naomba usikilize vizuri maelezo ya hakimu. Huyu sio mwanasheria aliyokotwa barabarani. Huyu anakufunga. Anakuambia fotokopi yako sio halali mpaka kuna kitu ifanyiwe ndipo iwe. Naomba mnisikilize kwa makini sana. Manabii wote waliokuja unaowaheshimu na heshima zote walikuwa ni fotokopi, ila kuna kitu walimiss. Kucertify sinagonga muhuri,
Inagongwa muhuri na sahihi.
muhuri na nini na sahihi, na kuna maneno yanaandikwa, this is the true copy.
Ndio.
Ndiye nitakayekalia kiti. Nakwambia hivi, hata ukate rufaa utoboi. Endelea. Huyu mwana pekee wa Mungu amejaa neema. Kweli ni kile ambaye ya kweli. Unasema ni ukweli uko hivi. Sheria ya Mungu imevunjwa. Huo ndio ukweli. Jina dhambi anaita dhambi kwa jina lake bila kugeuza. Angalia, haiwezi kumuokoa mtu. Kazi yake ni nini? Kazi ya sheria sio kuokoa. Kazi ya sheria ni kuifanya dhambi ionekane. Wewe ukienda hospitali una meza darubini au una meza dawa? Darubini ikikwambia una malaria, unagombana na darubini, unasema hii ni mbaya. Sheria kazi yake ni darubini. Na kuna sentensi nakwenda kuiongea, naomba Roho Mtakatifu akusaidie kuidadavua kwenye akili yako. Una habari wakati wanatoka Misri wanakwenda kabla amri 10 haijashushwa. Una habari walimkosea Mungu sana hapo katikati. Una habari walinungunika hapo katikati. Una habari kabla ya kushushwa amri 10 hakuna aliyekufa hata mmoja kwa sababu ya makosa yake. Uliza kwa nini wakati wote walipokuwa wanatembea kutoka Misri mpaka hapa katikati kote wanatembea, mwavuli waliokuwa wanautumia ulikuwa unaitwa neema. Kama utanielewa sasa, utanielewa kesho. Nenda kaangalie, siku mbao mbili zimeshushwa tu, walianza kutengeneza sanamu siku hiyo hiyo. Nenda kaangalie vizuri, walikufa watu 30,000. Utaniuliza ni kwa nini? Sikia yule Farisayo, yule kijana tajiri anaambiwa, anamwambia Yesu, mwalimu mwema, nifanye nini ili nirithi ufalme? Akaambiwa zishike amri. Anasema hizi tangu utoto. Yesu akampenda, akamwambia lakini umepungukiwa na neno hili moja. Lipi? Liuze ulivyo navyo wape, alafu utakuwa na hazina mbinguni. Akasema huo mimi siuelewi, huko mbinguni sipajui. Endelea na dini yako, mimi imenishinda. Sikia koroma sana ya kwamba amri za Mungu ni haki na ni kweli na ni ya dini. Lakini kiwauliza, tangu ubatizwe mpaka leo umetoboa zote 10? Yeyote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno, ameandikiwa ngapi? Mafarisayo akajidai ni wazuri kwenye kuzishika. Ndume ikashuka yenyewe katika mwili, ikamwambia watu wa kale wamewaambia. Si mnakumbuka zile sentensi? Usizini, bali mimi nawaambia. Watu wa kale wamesema usiue, lakini mimi nawaambia. Watu wa kale, yaani kana kwamba anaambia mpaka dakika hii sijaona aliyeshika. Kwa nini niwaambie sasa na nyinyi muondoke na hii? Katika mzao toka. Sasa unasema pastor, kwa nini hii sasa? Ngoja nikwambie, ili mwanadamu aokolewe mwingine, Aweze kupambana kwa niaba yetu, aweze kushika sheria kwa niaba yetu, ili nguvu yake iingie ndani yetu. Ndipo tuseme na yaweza mambo mangapi? Yote katika yeye anitiaye nguvu. Nilikuwa ni mtu wa hasira ambaye napiga. Asante, leo umenivisha upole wako. Utaanza kuambia watu msinione hivi mimi, yaani amri zote safi kabisa, nyie mnaenda motoni, nyie. Huwezi. Mpaka malaika walishindwa kumwelewa Yesu kwamba Yesu, hivi unaenda kuokoa, mbona tunaona binadamu wanaharibika? Anasema bado utimilifu wa wakati, bado utimilifu wa wakati. Biblia inasema ulipofika utimilifu wa wakati, akazaliwa katika mwili wa kibinadamu. Halikuwa zoezi rahisi, maana kwanza lilianza na MC wa kwanza ambaye anamtangulia Yesu, anaitwa Yohana, mnamkumbuka vizuri. Baba yake ilibidi ale adhabu kwanza. Adhabu gani? Anaendesha ibada, yuko ndani kule kwenye zamu, ni kuhani, mzee watu yuko kwenye ibada pale, anashtukia ghafla, ila anatazama mbele, ship, anakuta malaika Gabrieli yuko hapo. Na nyie mlioko hapa nilishawaambia, bishia malaika wote, sio Gabrieli. Gabrieli habishi. Ukimbishia utaona cha moto. Kamuulize Noa, ni wewe kweli? Mtume yule mtu tena. Manoa akaongozwa na mkewe kwenda shambani, maana mama alipokuwa shambani akamuona yule mtu. Ikabidi arudi amuite Manoa, yule mtu amekuja. Napiga picha, mama ametangulia mbele, Manoa amefuata wapi? Hujanielewa. Umewahi kuona mwanaume anayefuata mtoto? Huyo mtoto tumtunze. Gabrieli ile ameleta, kabia, weka hapo kwenye jiwe supu yako na nyama zako, weka hapo. Akaweka. Yaani kana kwamba Gabriel anambia, huyu mtu unamwambia sisi hatuli, hanielewi. Akagusa zile nyama na mchuzi kwa fimbo yake, ikawaka moto, alafu yeye akapitia kwenye eneo la tukio. Utakuwa bubu. Kama Yesu anakuja, introduction tu inamfanya mtu kuwa bubu. Je, akija yeye? Ndio maana nampenda Mariamu sana. Yeye alivyoambiwa tu akaelewa. Mariamu ni mjanja, anaosha vyombo akatokewa na Gabrieli. Wewe nani kabarikiwa kuliko wanawake wote na mzao wa tumbo lako. Wewe utapata mimba. Sema itakuwa kwaje? Maana sijui Mungu. Anasema nguvu za aliye juu zitakuwa juu yako, utakachokizaa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Yule aliyemtokea binamu na iwe kama Bwana atakavyo. Dakika ile ile ilikuwa ni ngumu kuelewa, lakini Mungu akaingia katika tumbo la mwanamke. Naomba unisikilize hapa uelewe, ndugu zangu, nilikuwa sijui, hata mimi nimejua hivi karibuni. Kumbe tumbo la mwanamke liliundwa kwa ajili ya Mungu kukaa. Yaani sisi wote tuliozaliwa na mwanamke faidi kwa sababu ya Yesu Kristo. Unasema mchungaji, sikuelewi unamaanisha. Namaanisha hivi, ndani ya tumbo la mwanamke mtoto anapokaa, mtoto hashiriki damu ya mama. Ndio maana kama mama ana HIV, mtoto kule ndani hawezi kupata. Wananiuliza anapataje baadaye? Ni wakati wa kujifungua, lakini kule ndani hapati. Kwa nini? Iliandaliwa kwa ajili ya Yesu, ili Yesu awe na damu yake pekee, isichangamane na ya Mariamu, ili akitoka atoke original kabisa, awe na nguvu ya kukuokoa wewe. Angekuwa na damu ya Mariamu, huenda angechanganya mafaili. Ndiye binadamu pekee aliyekuwa na ujasiri wa kusema kama kuna mtu anashuhudia dhambi yangu na aseme sasa. Hakuonekana hata mmoja. Wewe jidai, jidai, waambie watu kama kuna mtu anajua dhambi yangu na aseme. Watapangana foleni.
tumbo Elizabeth ana mimba ya Yohana, Mariamu ana mimba ya Yesu. Wanakutana, ile wanasalimiana, anamwambia uliponisalimia kitoto kimeruka hapa. Vimeonana ndani kwa ndani, kikamjua bosi wake, ndio yeye huyu. Unajua ilikuwa ni ngumu. Nimewaambia ilitakiwa mwanamke kama Mariamu na mwanaume kama Yusufu kubeba ule mzigo. Ule mzigo sio mdogo. Ndugu zangu, tusichukulie rahisi rahisi tu. Unasoma, unaambiwa akapata mimba kwa uwezo wa Mtakatifu, unachukulia rahisi namna hiyo. Si rahisi kiasi hicho. Piga picha, una mchumba wako, una uhakika hujawahi kumgusa, mna uchumba wa Kikristo, hata mkiwa na mjadala mnaita mashemasi watano wakae hapo tu kuwachunga tu. Kesho kutwa unamkuta vitunguu, akisikia harufu anatapika, anatapika, hataki wali, hataki. Unamuuliza vipi, uko sawa? Anakwambia nikwambie ukweli na mimi. Unamuuliza ya nani? Ya Mtakatifu. Utamuelewa kweli? Ilikuwa kuwaje? Ah, unajua tu ilitokea wakati naosha vyombo, kuna malaika akaja na mwanga mkali, akaniambia Roho Mtakatifu atanishukia nitapata mimba. Soma vizuri, Biblia inasema Yusufu akaamua kumwacha kwa siri. Maana yake ni kwamba Yusufu akajiongeza. Akasema huyu amechepuka ila hataki kusema. Ili nimtunzie heshima, ngoja nitoroke. Usiku ule ule anaota ndoto na yeye. Anaambia Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu. Kumzaa Yesu haikuwa kitu rahisi, ni riski. Sio kitu rahisi kama unavyosema tu nabeba mimba, ni riski, ni riski katika jamii, kupigwa mawe kwa kosa la uzinzi ambalo hukulifanya, lakini ni riski kwa sababu wakati huo nguvu za giza zote zinamjua ni nani, zinakuandama wewe. Hujanielewa, ngoja nikuambie vizuri. Kuna baadhi ya mashambulizi unayapata si kwa sababu wewe ni mbaya, ila kuna kitu ndani yako kinatafutwa. Nataka niongee sentence.